E bana, nimemkamata MUDI NGULI. Nimemkamata MUDI NGULI wakati anakata tiketi hapa. Hey, nataka nimuulize maswali yangu. Hey. E bana, kamera amekuona, mambo vipi?
Bwana, kwanza fresh.
Uko poa?
Nadhani unaona hapa tukiwa tunaisupport timu yetu tunakata tiketi.
Mbona nyingi mzee baba?
Kuna wadau wengine nimetoa ofa siku ya leo kuwakatia tiketi kama hivi unavyoona.
Ndio. Wakatazame boli.
Wakatizame boli kwa sababu siku ya leo kuna burudani kubwa sana.
Ndio.
Wale vijana leo sasa sijui Mgunda atapangaje ile timu kwa sababu wote vijana wote yani wamerudi, wako vizuri na wanahitaji mechi vibaya mno. Sasa sijui ataipangaje mechi ya leo, lakini leo kuna burudani moja kubwa sana na kutakuwa na magoli mengi sana ya kiufundi siku ya leo.
Ndio.
Kutokana na wachezaji jinsi tuliokuwa nao, na wote wako salama na wote wako fiti kwa ajili ya hii mechi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna burudani kubwa sana ndugu yangu.
E bana, umeliona basi?
Lipo. Nadhani maneno maneno yatakuwa yani maneno maneno yatakuwa yameishia hapo.
Kwa mbali.
Tuliwaambia kwamba haya maneno maneno mnayoongeongea sisi ni watu wakubwa sana. Unajua ndio maana nakwambia Simba level hii ya chini ishatoka. Iko level nyingine. Na vitu vyao wanavyovifanya Simba hawafanyi kwa miamko au kwa kusikiliza watu. Wanafanya kwa elimu waliokuwa nao. Kutokana na watu wa elimu waliokuwa nao na uwezo waliokuwepo, ndio maana vitu vinafanyika kwa uhakika zaidi na kwa mafanikio makubwa. Basi nadhani kila mtu leo kaliona. Tuliwaambia basi lina muda na litaonekana. Kwa hiyo leo nadhani maneno ya basi itakuwa imeishia hapo.
E bana, mara mwisho Simba kukutana na Coastal ilikuwa ni katika mchezo wa ligi kuu.
Yes.
Simba akashinda goli 3, Moses Phiri pamoja na Chama wa Zambia, hawa walileta furaha pale Mkwakwani.
Yes. Kabisa.
Leo anakwenda kucheza katika kombe la Azam Sports Federation Cup FA. Mchezo unauonaje? Vikosi vyote viwili Simba na Coast vimekamilika. Hakuna mtu ambaye anaumwa, hakuna mtu ambaye hayupo vizuri.
Nachosema ni kwamba siku ya leo sasa, siku ya leo sasa ndo kuna burudani. Yaani kuna burudani kwa sababu usajili wa dirisha dogo nadhani umeonekana na umelipa. Na kutokana umelipa nadhani leo ndo utalipa zaidi kwa sababu wamekuja kwenye uwanja ule ambao tunaosemaga atoki mtu. Yaani boli litembee. Leo naamini boli litatembea sana na litapigwa pila kubwa sana. Zile tatu tulizowapiga kwao leo zitaongezeka. Hazitakuwa tatu. Yaani leo zitakuwa zaidi ya tatu. Yaani leo atakavyoachwa yule jamaa. Yaani da zitakuwa zaidi ya tatu yani. Yaani goli chache zitakuwa tano. Goli chache hizo. Lakini zaidi ya tano.
Leo Moses Phiri anarejea, Peter Banda anarejea, lakini pia na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa, Jean Baleke, Sawado, lakini pia Saido Ntibazonkiza. Huo ni usajili mdogo. Hem, tuambie unaonaje wachezaji wale? Leo kuna nini ambacho kinakwenda kupikwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na kocha msaidizi yule mzungu?
Leo kinachoenda kupikwa ni kitu kimoja kikubwa sana. Na ndio maana tulisema hapo awali kwamba viongozi wetu wako madhubuti, wako makini kwenye usajili. Yaani ndio ili uamini usajili uliofanyika Simba sio usajili mdogo, ndio siku ya leo kwamba yupi unaomuingiza, yupi ambaye unamuacha siku ya leo. Kwa sababu ndio tunaenda kwenye ile Simba yetu, tunaenda kwenye ile Simba yetu ambayo yani anaotoka bora, anaoingia bora.
Ndio.
Ndio ile Simba tunakoenda sasa.
Weka moto, toa moto.
Ya, ndio ile Simba ambayo ya misimu minne iliyopita. Ndio hii sasa hivi ambayo viongozi wameitafuta na tayari washaikamata. Kwa hiyo ndio hapo unapo anaweza akawa Phiri iko nje, akiingia ni moto, akitoka nani Chama anaoingia ni moto. Kwa hiyo wote yani ni moto yani. Yani Simba sasa hivi kile kikosi kipana ndio kinajidhihirisha sasa hivi sasa kutokana na usajili wa dirisha dogo uliofanyika kwa kipindi hiki.
E bana, neno moja kwa kikosi cha klabu ya Simba.
Ninachosema ni kwamba kwanza tunawaombea wachezaji wetu siku ya leo ili waweze kufanya vizuri na pia watoke salama. Tusiweze kupata majeruhi tena tuliokuwa yanatuandama. Tunawaombea wachezaji wetu kwa sababu wachezaji wetu wote tunawaamini. Tunaamini sisi mashabiki, kocha atakayemweka basi tunaamini na sisi ndio tumekubaliana naye huyo. Tunachohitaji sisi siku ya leo ni ushindi, na naamini kabisa Timu yetu yote kwa ujumla iko kwa ajili ya kutupa burudani siku ya leo na kutupa ushindi siku ya leo, ambao mashabiki nadhani unaona walipojitokeza siku ya leo ni kwamba wamekuja kulifata lile pila sasa Dubai. Yaani leo kuna pila Dubai. Lile pila Dubai kwa inaongelewa ongelewa, sasa leo anaotaka pila Dubai aje leo ataliona bila wasiwasi.
E bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, kabla sijaweka nukta na Mr. MUDI Nguli, vaa viatu vya Juma Ramadhani Mgunda, nataka first 11. Twende kazi.
Siku ya leo namweka Manula.
Golini.
Golini Manula.
Mbavu ya kulia.
Na, kama kawaida yule yule nani Kapombe anakuja Huseni.
Shomari. Kushoto. Ndio.
Hapa anasimama Enonga na anasimama
Na Onyango.
na Onyango.
Twende kati pale.
Tukaenda sita pale tunamweka huyu tuliomsajili nani huyu?
Sawado.
Sawadoga. Yaani siku ya leo Sawadoga mimi nampa nafasi siku ya leo aanze pale. Ukenda pale nane, leo naweza namweka Chama leo ili leo pale ili aweze kufanya shughuli.
Clatous mwenyewe.
Ukenda 10 pale, mimi hapa kama mimi hapa nampa Fili leo ili aweze kufanya shughuli yake. Ukienda 9 nampa kama kawaida leo tupa goli la kwanza kule Dodoma.
Jini.
Ili leo tumuone. Mimi kama mimi siku leo nacheza na striker mmoja, alafu naweka viungo wengi ili nione goli litembee kwa siku ya leo.
Mbavu ya kulia na kushoto huko mbele.
Yani huku namweka Sako, huku namweka Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Yani hao wanakuwa wamemaliza.
Nataka kushinda 12 au?
Yani siku ya leo ndio maana nakwambiaje, nataka magoli mengi. Sitaki yani kwamba ili tuweke tofauti ya Coast na Simba.
Ndio.
Timu kubwa na timu ndogo, timu bora na timu ambayo sio bora. Unapokutana na timu ndogo, watakiwa uifunge ili ijijue kabisa kwamba wao sio bora kama sisi. Na yani wewe ujidhihirishie kwamba wewe ni bora kuliko wote.
Kung'uta.
Yani lazima uweke timu ambayo inaenda kukupa ushindi. So unaweka timu ambayo umefanya usajili mkubwa, alafu unaenda kukutana na timu ambayo usajili wake ni wa kusuasua, alafu unatoka naye goli 2 goli 1, alafu unakuwa wewe bado hujakuwa bora. Watakiwa ujidhihirishie ubora wako, usajili uliofanya ni mkubwa na kinachodhihirisha iko ni magoli. Yatakuwa ufunge magoli mengi sana. Yeah.
E bana, una baya sana.
Asante sana ndugu yangu, nawatakia kazi njema. Najua mnapambana sana vijana wangu. Tuko pamoja.
Tutakutana baada ya mchezo.
Kama kawaida, ili kanalo magoli mengi kuanzia 5 kuendelea siku ya leo.
Au si? Umemaliza. E bana, nazungumza tena na mashabiki hapa wa klabu ya Simba. Sasa hawa nikizungumza nao nawapa challenge. Kazi wanayo. Mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Uko poa?
Kama kawaida.
Unaitwa nani mzee?
Bwana mimi naitwa Arbabu.
Arbabu. Hem, niambie Arbabu, leo Simba inakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Mangush hajawahi kupata matokeo chanya. Nakumbuka kuna goli 8 tulishawahi kumfunga. Leo nakwenda, unauonaje mchezo?
Jinsi kama tunavyodhamiria, tunavyotazama na jinsi ya aina wachezaji wetu. Na Mgunda huwa anawajua wachezaji wa Simba hata kama akasajiliwa leo, anajua fulani na fulani akicheza na fulani itakuwa kazi ni moto, basi leo kazi shughuli ipo. Waweza kapigwa hata 10 kama alipigwa 8.
Ndio. Ukiangalia wachezaji ambao wanarejea ndani ya kikosi wanakwenda kuongeza nini kwenye kikosi?
Yani hawa ndo tuseme ndo Simba hii. Wanavorejea ina maana ndo Simba inakamilika. Kwa hiyo wanaenda kuongeza chachu ya uchezaji, ya ushindani. Umeelewa vizuri? Kwa mfano ukiangalia Moses Phiri tunamjua. Hakuna sehemu jua Moses Phiri lazima ndo top scorer Simba. Umeelewa vizuri? Tukamletea mwenzie pale. Kwa hiyo kama atacheza naye pia mwenzie vile vile, bado itakuwa Simba kila mchezaji anafanyaje? Anafunga. Umeelewa vizuri? Alafu kuna mtu kama Chama. Yaani huyo ndo habari nyingine East Africa nzima hakuna. Na mimi nakwambia, yani kama Mwenyezi Mungu atajalia Simba hii inatinga mpaka nusu finali klabu bingwa, Chama atakuwa mchezaji bora
Wa bara la Afrika lote.
bara la Afrika lote.
Usiniambie bana.
Nakwambia inshallah, yani kama tutaingia mpaka nusu finali tunatoboa, Chama atakuwa mchezaji bora.
Kwa nini?
Kwa sababu skills za Chama hakuna, sijaona. Tumeona mpaka kombe la dunia hakuna mtu ambaye anaweza akawa na skills kama za Chama.
Bana. Kombe ambalo amechukua kina Messi.
Kombe la dunia tumeona hakuna pasi kama za Chama, hakuna skills kama za Chama.
Bana wewe.
Mimi nakwambia yule ball position, ball control, ball power, ball nature.
Ile ni dunia nzima yuko pale huyu.
Ndio nakwambia sasa hivyo. Yaani utakuja kuniambia bwana Arbabu yule kama vile aliona, utakuja kuniambia hicho kitu Arbabu. Chama atakuwa mchezaji bora Afrika. Na Sako atakuwa anauenda watagombania Simba tupu pale. Sako Chama katika tuzo mpaka Saido huenda akawekwa.
Katika tuzo bora.
Mimi nakwambia tuombe Mwenyezi Mungu tuatujalie.
Hivi hii Simba mnaifanya kama Barcelona ama ni uhalisia tuifanishe na kina Barcelona sasa Man City?
Unajua sasa hivi mpira mchezo wa wazi. Tunaona live kabisa, tunaona wachezaji wanavyocheza na wanavyocheza. Umeona? Barcelona wametuzidi kwa sababu wako Ulaya. Kwa sababu wako bara la Ulaya, Umeelewa vizuri? Ndio ametuzidi hapo tu. Lakini Simba sasa hivi jinsi ilivyo hii, mwalimu ndio kuja kuniambia zaidi ya Barcelona.
Bana, nataka tumalize kwa challenge. Kuna kiswali kimoja kinanitatiza, si ndio? Haraka uniambie hapa. Hem, nitajie makocha wote wanne wa klabu ya Simba. Kwanza.
Mpaka na wageni au?
Wote.
Robertinho, Mgunda, Matola, na huyu Mtunisia huyu.
Nani? Wewe si Mtanzania? Mbona hatujakuta Mtanzania, tumekuta Albabu, eh?
Mtanzania ndio.
Huyu Mtunisia huyu nani?
Au jina lake kidogo imenitoka.